Mambo vipi mtazamaji wa Taarifa Africa TV, karibu sana. Habari ni ya kila raia ambaye anastahiki kupata haki sahihi kutoka kwetu, na leo tumetembelea chuo cha uandishi wa habari cha DSJ jijini Dar es Salaam. Nia yetu kubwa ni kuzungumza na kuthamini sekta ya tasnia ya habari nchini Tanzania. Tuna swali moja tu, ongezeko la waandishi wa habari ambao hawana taaluma ya habari nchini Tanzania kwenye vyombo vya habari linaleta athari gani? Baki na sisi kupitia Taarifa Africa TV. Tayari tuko ndani ya chuo cha DSJ jijini Dar es Salaam na tuko pia na wanafunzi. Tunakwenda moja kwa moja kwenye swali letu ambalo liko hapo juu. Ebana, mambo vipi?
Fresh vipi?
Fresh sana, harakati ni aje?
Kama kawa.
Wewe ni mwanafunzi wa DSJ na tumeona vijana wengi wanajiingiza kwenye tasnia ya habari pasipokuwa na taaluma yoyote. Ongezeko hili la vijana kujiingiza kwenye tasnia hii linaleta athari yoyote kwenye tasnia ya habari?
Cha kwanza tuelewe kwa tuheshimu kipaji, si ndio? Kipaji cha mtu ni muhimu kuheshimu kipaji, lakini kipaji bila elimu sidhani kama tutakuwa sawa. Lakini pale anapokuja kufanya kitu bila naniu, bila taaluma ya ufanyaji kile kitu, siku zote lazima utaenda, lazima utakosea tu.
Na labda madhara yake makubwa ni yapi? Ningependa kuyafahamu pia kupitia wewe.
Madhara makubwa kama kusema, tumeona Radio 5 kuna mwaka ulifungiwa ile radio, au ni hiyo ni yani sio dogo, ni sio swala dogo, ni swala kubwa kituo cha radio kufungiwa. Unakuta ni mtu mmoja amesababisha labda uchochezi, umeona kitu ambacho hajui, labda ukileta uchochezi wa naniu kwenye vyombo vya habari ni kitu ambacho kinaweza kikagharimu kituo chako. Huenda alikopa hajui, angepitia chuo angejua amesababisha kituo kipaa kimefungiwa. So hicho tu, kuna radio moja ya Morogoro, sijui inaitwaje, sikumbuki vile, nayo ilifungiwa hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Utendaji kazi ulikuwa hafifu kwa sababu ya watu ama waandishi wa habari kukosa elimu ya taaluma ambao wanafanya kazi.
Bana, kama unatufuatilia unaelewa kwamba chochote kile ambacho kinafanyika bila elimu lazima kiwe na madhara. Acha nijisogeze kwa bidada hapa tuone nani anatuambia vipi. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mambo yanaenda?
Eh, anaenda.
Masomo yamekaje?
Tafi.
Wewe unagonga habari hapa chuo?
Ndio.
Okay, swali letu umelielewa, unasemaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu haitakiwi kwa sababu inategemea.
Okay, moja ya faida za kusoma uandishi wa habari ni kufundishwa effect ya kazi ambayo unakuja kufanya. Lakini wao tumeona wanaingia, pia kuna radio station ambazo ni kubwa zimewaajiri watu sababu ya majina yao. Au sio bana? Kwa sababu wana majina, wana fan base, wamepata nafasi kwenye hivyo vituo vya radio. Wewe unalisemaje?
Haya ndio hivyo, serikali inatakiwa pia iangalie kwa sababu huku vyuoni sisi tuko wengi tunaotaka kuja kuajiliwa katika hizo stesheni. Kwa hiyo serikali iangalie inatuchukuliaje sisi.
Na unaunga mkono asilimia ngapi tamko la waziri wa habari nchini Tanzania kuhusiana na 2021 kuhakikisha kila mwanahabari anakuwa na diploma?
Mimi naunga kwa 100%.
Ebana, endelea kutazama Taarifa Africa TV. Acha tuhamie upande mwingine. Nia yetu ni kuhakikisha tunapata wanahabari wenye sifa ya kile ambacho tunataka kukiona kinaendelea kufanyika nchini Tanzania. Dadangu, mambo vipi?
Safi.
Pole na masomo pia, hongera.
Asante.
Wewe ni mmoja wa mwanahabari wa baadaye.
Yes.
Mpaka sasa hivi unaonaje tasnia ya habari?
Mpaka sasa hivi naona tasnia ya habari inasonga mbele tofauti na mwanzo. Tunaona watu wanasoma na wanafuatilia kweli kile wanachokisomea, wanakifanyia kazi, wanakiendana na sheria pamoja na misingi ya taaluma ya uandishi wa habari kama inavyohitajika.
Swali letu linasema ongezeko la vijana kujiingiza kwenye tasnia ya habari pasipokuwa na taaluma ya habari linaleta athari gani kwa upande wako wewe?
Inaleta athari nyingi ikiwemo kuvuruga amani katika jamii zetu, lakini vile vile inapelekea vyombo vingine vya habari kukosa uaminifu katika jamii. Lakini kitu kingine tunaona kwamba inapoteza sifa ya taaluma yetu ya uandishi wa habari. Unajua taaluma ya uandishi wa habari ni kitu cha kuaminika sana. Kwa hiyo ili kiwe chombo kizuri na imara katika jamii, lazima watu wakiamini na wasapoti yale ambayo yanafanyika.
Labda kwa watu ambao wako kwenye habari sasa hivi, nataka tu wakumbushe sheria mbili tu zinazohusiana na tasnia ya habari.
Sheria mbili zinazohusiana na tasnia ya habari. Kwanza, uaminifu ni kitu kimoja ambacho kinamata sana katika tasnia yetu ya habari, lakini vile vile heshima, kuweka heshima katika kile unachokifanya katika tasnia ya habari, kwa sababu watu wengi wanaamini kutoka kwa mwandishi.
Watu wengi wanaamini katika vyombo vya habari. Kwa hiyo unavyofanya kinyume chake inakuwa inaleta pia madhara katika jamii.
Tamko la waziri wa elimu ni kutaka kila mwandishi awe na sharti la kutimiza diploma. Unahisi itakuja kuondoa kuthamini majina kwenye media?
Naamini kwa asilimia zote, kwa sababu elimu ndo kila kitu.
Bana sawa. Nina imani tunakwenda kuwekana sawa na tunaelewa yale ambayo yanazungumzwa sasa hivi kutoka DSJ jijini Dar es Salaam. Nia na mazumuni ni kutafuta thamani yetu sisi watu wa habari, sababu from nowhere watu wana fan base Instagram wanapata nafasi kwenye media na wanafanya ambavyo vile wanavyofanyaga wao. Dadangu, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Fatma.
Unasoma nini hapa?
Nasomea uandishi wa habari.
Hivi ni nani kwanza, kabla tujaja kwenye swali, anakuvutia sasa hivi kwenye radio au TV, hata kwenye uandishi wa magazeti?
Sam Maela.
Samaela, eh? Okay, tatizo kubwa sana la waandishi wengi ni kwenye ero na ara. Kwa upande wako wewe vipi? Iko sawa?
Kwangu mimi iko sawa. Na hiyo inatokana na ndio hiyo tuseme ni watu kufanya kazi kutokana na vipaji na sio elimu. Kwa vile wanavyosomea huwa wanafundishwa kila kitu. Kwa kama hajasomea hawezi akajua kutofautisha hiyo ero na ara.
Swali letu umelielewa tuliloweka juu hapo?
Ndio. Sasa hivi katika tasnia ya uandishi wa habari wengi yani hufanya kutokana na vipaji na sio elimu. Kwa mfano, mtu anaweza kusoma habari au anaweza kutangaza na hajasoma, anatoka anaenda tu kwenye media, anaenda kujaribu, akiweza anapitishwa. Sasa hii inapelekea kwa wale ambao ni wanasomea, wanapokuja kumaliza ili kupata ajira, wanakosa ajira kutokana na kila media wanayoenda wanakuta imeshajaa, na wale watu waliojaa sio kama wote wana elimu, ila wengine ni wavamizi tu, wamevamia. Kwa inaleta athari pia kwa hao wanaosoma kukosa ajira.
Okay. Unaweza kutufanyia habari yoyote sasa hivi kwa dakika moja tu?
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Taarifa TV. Ifuatayo ni taarifa habari kutoka DSJ Radio. Msomaji wako ni mimi Fatma Waziri. Kwanza ni muhtasari wake. Watangazaji wa Taarifa TV watembelea chuo cha uandishi wa habari DSJ. Habari kamili.
Bana, una enjoy pia wewe ambao unaendelea kututizama sasa hivi kupitia Taarifa Africa TV. Elewa tu kwamba bango letu kubwa hapo juu linasema ongezeko la vijana au wazee pia kujiingiza kwenye tasnia ya habari pasipokuwa na taaluma hiyo ya habari inaleta athari gani nchini Tanzania? Na huku ukikumbuka tu habari ni ya kila raia, ni lazima kwa Mtanzania kupata haki ya habari kama tu anahitaji pia kupata hizo habari. La mwisho tunasemaje jamani?
La mwisho si tunashauri kama wanafunzi ambao tunapitia yale ambayo yanastahili katika taaluma yetu, watu waangalie sana elimu ya mtu na sio kipaji, kwa sababu kipaji muda mwingine mtu anaenda ndivyo sivyo na taaluma ambavyo inahitaji, kwa sababu anakuwa hajui, hana uelewa wala maarifa ya kile ambacho anaenda kukifanya. Kwa hiyo wenye vyombo vya habari wajaribu kutafakari hilo na waliangalie kwa jicho la tatu pia.
Kuna changamoto zozote ambazo zinaikumba tasnia ya habari?
Changamoto ni nyingi, kama vile kuna mauaji yanayofanyika, lakini pia kuna upungufu wa vifaa mbalimbali vya kufanyia kazi, hasa katika media ambazo zinaanza katika kazi, yani zinaingia katika tasnia yenyewe.
Bana, unajua sometime unaweza kufanya mazungumzo na watu alafu ukawa una enjoy sababu ya yale maswali ambavyo wanavyojaribu kuyapanchi na kuyajibu. Hii hapa ni Taarifa Africa TV. So hata sijui nihamie wapi sasa. Dadangu hapo, acha tumalize na wewe. Bana, nimekuambia acha nihamie huku, na siku zote tulianza wenyewe tukaifungua hii safari, tukapiga na story wanafunzi kutoka DSJ. Lazima tuwape pia nafasi ya kutufungia hii hapa kutoka Taarifa Africa TV. Tulikuwa tunazungumzia ongezeko la waandishi wa habari wasiokuwa na taaluma kwenye vyombo vya habari nchini Tanzania linaleta athari gani? Wamezungumza ya kwao na tumeelewa. Acha tufungie. Dada yetu hapo, maliza jambo kutoka Taarifa Africa TV.
Kwa kauli ya waziri wa habari Mheshimiwa MWAKYEMBE, ni kweli kwamba ifikapo mwaka 2021 sheria yake hii haipitishe, kwa sababu unakuta sisi huku tuliokuwa na taaluma tukienda kule kwenye media tofauti tofauti kutafuta kazi tunakuta ambao wenye vipaji. Kwa hiyo inabidi wale wenye vipaji warudi huku shuleni ili wapate elimu, wakichanganya na kile kipaji chao wanakuwa wana uwezo zaidi. Kwa hiyo wale ambao wana vipaji inabidi warudi shuleni. Wote tuwe tumetoka shule tumetafuta ajira.